Bana, tupo kwenye audition ya pili ya Maji ya Shingo series na hapa tuko na Madam herself Johari ambaye ndio mhusika mkuu hapa, tuelezee pia. Mama, what's good?
Mimi niko safi kabisa.
Hongera sana bana, umati umekuwa mkubwa. Tumefika tukajua hey, kuna msiba kidogo, tugeuze usafiri wetu na vitu kaa hizo. Mwamko mkubwa umetokea pia na nafikiri ni matokeo mazuri ya series ya kwanza, au sio?
Ya, matokeo ni mazuri sana. Naweza kusema namshukuru Mungu kwa sababu mara ya kwanza tuliita watu kwa ajili ya kufanya usaili, kwa ajili ya kuanza uandaaji wa tamthilia yetu ya Maji ya Shingo. Lakini pia tulivyoendelea kufanya kazi, tukawa kila mtu anapata uhusika wake unaotakiwa. Kwa hiyo series ni kitu ambacho kinaendelea, yani kila siku kina muda kidogo. Kwa hiyo tukaona kwamba si mbaya tukiita tena wa pili. Mimi lengo langu kabisa na nia yangu kubwa, nahitaji wasanii wote ambao hawajapata nafasi na wana uhitaji waweze kuonesha kipaji chao. Kwa hiyo siwezi kubagua, nahitaji sana wasanii wachanga, nahitaji sana wasanii wenye uwezo waweze kuonesha uwezo wao.
Okay, kabla tujaenda kuzungumzia zaidi usaili wa pili, tupe feedback ya usaili wa kwanza. Tulipata vijana wangapi mpaka sasa ambao Watanzania wanawafahamu pia zao la Maji ya Shingo?
Basi ni wasanii ambao niliwatoa katika usaili wa kwanza, akiwepo yule Zambe, akiwepo yule Zabibu, akiwepo yule Ana. Kwa hiyo ni wasanii wengi niliwatoa katika ile usaili wa kwanza. Naweza nikasema kwamba hata mmoja ambaye alipita katika usaili wa kwanza hajaacha kushiriki katika Maji ya Shingo.
Okay, usaili wa pili sasa tunashuhudia. Mpaka sasa hivi tuna idadi ya vijana wangapi mpaka muda huu ambao wamejitokeza?
Mpaka sasa hivi tuna watu kama 350 na kwa kweli naweza nikasema kwamba sijui hata nifanyeje, kwa sababu hata nikisema nichukue 50 itakuwa ni wadogo sana. Mimi kama mimi nitatoa ile nafasi kwamba nitachukua watu kama 80 kwanza, kwa kwanza ambao tutaenda nao katika msimu wa pili wa Maji ya Shingo. Lakini pia nitaendelea kuwaweka watu na kuendelea kuangalia vipaji zaidi. Kwa hiyo ina maana kwamba kwa sasa hivi tukifanya huu usaili tutapumzika kwanza ili tuwe tunaangalia katika wale, kwa sababu naona mpaka mimi mwenyewe nachanganyikiwa kwamba wasanii ni wengi na wengi wana uwezo na vijana wamejitoa kwa roho moja. Kwa hiyo hata mimi sitaki kuangusha. Kwa hiyo nitaangalia watakaochukuliwa kwa awamu ya kwanza, lakini pia wengine tutawaweka. Nahisi kwamba tunaweza tukasema hatutaweza kufanya tena usaili mpaka mwisho wa mwaka, kwa sababu tutakuwa bado tuna watu wengi ambao tunaendelea kuwafanyia usaili wa kimya kimya.
Sawa, kumekuwa na wimbi sasa hivi la waandaaji wa filamu pamoja na tamthilia kuwachukua wasanii wa muziki na watu wenye majina makubwa tayari kuwashirikisha katika filamu na ndi zenu hizi tamthilia. Wewe kwako imekaaje hiyo?
Kwanza mimi nachosema kwamba kwa nini ukamchukue mtu wa tasnia nyingine ukamweke kwenye tasnia yetu? Na kuna wasanii wengi wapo. Ina maana kama kuna mtu unataka kumchezesha ambaye anafanana na mtu fulani, mimi naona tuwapeni nafasi jamani. Ukiangalia kwamba umati wote hapo hawa ni waigizaji na hao ni wachache. Ukiangalia katika nchi yetu ya Tanzania, ukisema uende mikoani uende wapi, kuna wasanii wangapi ambao wapo?
21, 22,
Kwa hiyo mimi ninachoomba kikubwa zaidi, jamani, tuwapeni wasanii nafasi waoneshe vipaji vyao.
21, 22, 23, 24,
Mimi naamini katika wasanii waliokuwepo nje wana nafasi kubwa sana na wana kipaji kikubwa sana na wana uwezo mkubwa sana wa kuweza kucheza na kufanya kazi kwa ufasaha zaidi.
21, 22, 23, 24, 21, 22, 23, 24.
Kwa hiyo tuwapeni nafasi.
Sawa, Johari si wa kwanza kuanzisha movement kama hizi, kampuni ya kuweza kufanya ama kuzalisha filamu na tamthilia zake mwenyewe. Wengi waliwahi kuanzisha zinakufa, hususan kwa upande wa wanawake. Unadhani shida iko wapi?
Cha kwanza, kila mtu ana malengo yake katika kuanzisha kampuni kama hivi na kuanzisha vitu kama hivi. Kila mtu ana malengo yake na kila mtu anafanya kitu kutokana na yeye anavyojisikia. Labda mimi naweza nikasema kwamba katika maisha yangu kitu kikubwa ni kazi, na hii kazi ya sanaa mimi ni kazi yangu binafsi. Sina kazi nyingine ambayo inaniingizia kipato, sina shughuli nyingine yoyote zaidi ya hii kazi ya sanaa. Kwa hiyo macho yangu yote mawili nimeelekezea katika sanaa na nimeelekezea katika kazi hii. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba leo siwezi kufunga Empire Lokoma, nikifunga Empire Lokoma nikafanyaje? Nikakae nyumbani? Hapana. Kwa hiyo ina maana kwamba mimi nimefungua hivi kitu kama hiki, ina maana nahitaji kuendeleza kufanya kazi. Yaani nipo kwa ajili ya kazi.
Johari hana kazi nyingine wewe.
Nisipocheza tamthilia, nitacheza filamu, nitacheza comedy, nitafanya kila kitu. Yaani mimi sina kazi nyingine zaidi ya hii kazi ya sanaa, labda watu waelewe. Kwa hiyo ndio maana niko serious sana na hii kazi yangu kuliko kitu kingine.
Wengine wana kazi nyingine ndio maana wanafeli pia.
Ya, unakuta mtu labda ana biashara tatu nne, anafanya hivi, anafanya vile. Kwa hiyo hawezi kuipa kipaumbele sana kazi yake.
Anadanga kidogo.
Vyote mtu vinawezekana jamani. Lakini inaweza nikasema kwamba mimi kazi yangu kubwa ni hii hapa ya sanaa, na ndio maana mara nyingi napenda kusimama katika miguu yangu yote miwili katika kitu kimoja ili niweze kufanikisha zaidi.
Sasa kijana, una swali?
Yanafanyika yote kwa mwaka 2022, labda tunapenda kufahamu focus yako ni ipi kwa mwaka 2022 kwenye soko la filamu?
Kwanza kwenye soko la filamu, mimi kama mimi naweza nikasema nani yangu ni kubwa sana. Moja, nahitaji Kutoa vijana wengi na wasanii wengi wapya ili waibuke na wenyewe kama sisi. Yaani sio kila siku utanipigia simu mimi nataka kufanya interview na wewe, lakini naweza nikasema kwa miezi miwili mitatu inayokuja hapo mbele, nyinyi mtakuwa mnawapigia simu wale wasanii wangu ambao ni zao langu la leo ambao mmekuja mkawakuta wanafanya hizi interview hapa. Kwa hiyo lengo langu kubwa ni kuzalisha watu na pia kuzalisha kazi zaidi. Jamani, lazima tufanye mapinduzi ya kazi zetu. Sio kila siku tufanye vile vile. Kwa hiyo lazima tuliboost kidogo soko letu liweze kubadilika, tulibadilishe, yani tuliweke digitali zaidi. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba mimi na crew yangu na kampuni yangu ya Empire Lokoma tumekuja kidigitali zaidi. Yeah.
Hivi siku hizi kuigiza tamthilia kuna pesa nyingi sana kuliko single movies.
Naweza nikasema kwamba vitu vyote vinategemeana tu, kwa sababu labda umeuliza hivyo kwa sababu umeona watu wengi wanaenda kwenye tamthilia kuliko movie.
Yeah.
Hapana, ni kutokana tu na soko kwamba nikitengeneza filamu yangu leo sitokuwa na soko ile la haraka haraka la kwenda kupeleka kuweza kuuza. Lakini mtu mwingine anakuambia kwamba mimi nikitengeneza tamthilia, ina maana tamthilia kwanza ni kitu ambacho kinaenda kila siku na kipo, yani naweza nikasema inaishi. Kwa hiyo ukiangalia kwamba kilichopoteza soko letu kubwa, kwanza cha kwanza ni wizi wa kazi zetu, pia wasambazaji kidogo walikuwa ni wachache. Ila pia mimi naweza nikasema nisisemee sana hilo kwamba filamu zinaondoka, kwa sababu mimi ni mmoja kati ya watu ambao naenda kujikita zaidi katika utengenezaji wa filamu. Yeah.
Okay.
Bwana, wewe umeamua kukimbia kabisa kwenye single movies kama mastaa wenzio ambao wamefanya.
Mimi siwezi kukimbia kwa sababu ndio maana mwanzo nilikwambia kwamba hii ni Empire Lokoma. Empire Lokoma imekuja kivingine kabisa. Kwa hiyo si kwamba nimetengeneza tamthilia, sitotengeneza filamu. Hapana. Yaani sisi ni kila siku ni kazi. Kwa hiyo sio kila siku tutatengeneza tamthilia. Ina maana hapo lazima tutengeneze filamu nyingi kabisa na za kwenda kwenye ma-awards makubwa ili tuweze kufika malengo yetu ambayo tumejiwekea. Yeah.
Sawa, speaking of film hapo hapo umesema kitambo na nini watu wanawamiss sana. Siku hizi kuna clip nyingi sana zinatembea mitandaoni zinaonyesha zile ambazo kwa mnaigiza ukiwa na Ray Kigosi na vitu kama hizo. Hauhisi kama Watanzania wamemiss combination yako kati ya wewe na Ray Kigosi?
Sawa, watakuwa wamemisi, lakini labda mimi naweza nikawaahidi kwamba sisi wote ni wasanii na tuko katika game kufanya kazi. Kwa hiyo wasiwe, yani wasiseme kwamba wamemisi haitoweza kutokea. One day wanaweza wakakuta filamu ambayo tumecheza tena pamoja, kwa sababu sisi ni wasanii na wasanii tunazunguka. Na ni kama nilivyosema mwanzo kwamba Empire Lokoma ipo kwa ajili ya sio ya kuchagua kwamba itafanya kazi na nani au na nani. Ipo kwa ajili ya wasanii wote wa Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo ninavyosema kufanya mapinduzi, na maana unaweza ukakuta kuna filamu hii cast yake inanitaka mimi na yeye, basi nitafanya naye kazi. Yani hivyo ndio maana nakwambia siku moja pia Watanzania wanaweza wakapata kitu ambacho wanakihitaji zaidi.
Johari, sasa hivi tunaona waigizaji wengi sana wa kike, ni kama kuna matabaka ambayo yanatengenezwa. Kwa mfano kuna kundi linaitwa B6, wale ni warembo sita, yuko Wema Sepetu, yupo Kajala, yuko Jacqueline Wolper, yuko Aunty Ezekiel. Kwako tunakuona sana huko na crew yako Lokoma Family na waigizaji wengine. Unadhani matabaka ambayo yanatengenezwa yanakuza filamu au bado yanaendelea kudidimiza watu ambao wanahitaji kutoka zaidi?
Kwanza cha kwanza sidhani kama matabaka yanayotengenezwa ya vikundi, sidhani kama yanahusiana sana na mambo ya filamu. Lakini hata wakina mama tunaweza nikasema watu wako maofisini waga wako ofisi moja lakini wana vikundi vyao. Labda huyu ana kikundi cha sijui nini nini na hivi ni kikundi cha hivi na hichi ni kikundi cha hivi, lakini wote wanafanya kazi ofisi moja. Kwa mimi naweza nikasema kwamba ukisema makundi katika tasnia yetu, B6 sio kundi la kwanza. Kuna makundi mengi ambayo yapo, kuna Binti Filamu, kuna Seven People, kuna makundi mengi, kuna Malezi Daima. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba na wenyewe wamejiwekea kundi lao, lakini hilo kundi haliwezi kuasili katika tasnia yetu ya filamu, kwa sababu yale ni makundi ambayo tunaweza tukasema mtu anasema hii ni familia yangu, lakini sio kwamba amejitoa katika familia ya tasnia yetu ya filamu.
Lakini mnazungumza na mko fresh, hamna shida.
Yani hiyo ni makundi ambayo yapo, na ndio maana nikakutolea mfano kwamba watu wanafanya kazi ofisi moja na bado wanakuwa wanananili. Kwa hiyo sidhani kama B6 wamesema hawaongei na mtu mwingine au hawawezi kushirikiana na mtu mwingine, hilo hapana. Kwa hiyo hiyo ni kundi tu ambalo lipo na lakini kikazi bado wako na umoja na wasanii wengine.
Unaambia nini vijana ambao leo watakosa nafasi ya kushiriki ama kuungana na wewe kwenye familia ya Lokoma na walikuwa wanatamani sana kufanya kazi na wewe, leo wakakosa nafasi, una lipi la kuambia?
Cha kwanza napenda kuwapa pole kwa sababu kwamba watakuwa wanajichelewesha kupata nafasi yao ya kutoka. Sisi Lokoma hatufanyi maneno, na ndio maana mara ya kwanza mlivyokuja tulifanya interview hapa na nimeonyesha mfano kwamba wasanii ambao wana role katika tamthilia nimewaambia ambao walifanya interview hapa. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba mimi sifanyi longolongo, yani kwamba tunamfanyisha mtu interview alafu kaonesha uwezo alafu achezi. Kwa hiyo huyo mtu atakuwa anajichelewesha tu nafasi yake ya kuweza kufikia malengo yake ya kutoka. Akiwa tayari atakuja, lakini pia atasubiri tutakapotangaza kwa mara ya pili.
Na pia napenda kuambia kwamba jamani, hakuna sanaa bila mazoezi. Yeah, yani hapa Lokoma sisi ni kwamba kama tuko kama kwenye mpira, bila namba huwezi kupata. Na pia napenda kuambia mashabiki zangu, jamani, Maji ya Shingo inaonekana kila Ijumaa, Jumamosi na Jumapili katika Azam TV chaneli ya sinema zetu 103. Wafuatilie, wataona jamani, wataona vitu vingi vinaendelea pale, na tumefanya uzalendo sana, yani tumefanya uzalendo sana katika hiyo tamthilia. Hilo tu, sina lingine.
Bwana, kila la heri Johari.
Asante sana.